Mpenzi mtazamaji wa Shilinde TV, ninakukaribisha tena kwa dakika chache kwa ajili ya kuweza kutafakari neno la Mungu. Kichwa cha somo ambacho kinasema tukio linaloendelea. Tukio linaloendelea. Kabla tujaenda mbele zaidi, basi niweze kukuomba kama bado huja subscribe uweze kufanya hivyo na uweze kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa za masomo mbalimbali ambayo yatakuwa yanarushwa ama kutolewa kupitia chaneli ya Shilinde TV, na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki unapochagua kufanya hivyo. Tukio linaloendelea. Yapo matukio mengi ambayo sayari dunia yetu yanaendelea, na mengi yapo yanazidi kuratibiwa na mengine yapo ambayo tayari yamekwisha kuratibiwa na yasubiri tu kutekelezwa. Lakini pamoja na hayo, yapo matukio ya kisiasa ambayo yanaendelea, na tunatambua ya kuwa baadhi ya nchi zinaendelea na uchaguzi na zinafanya hivyo kwa ajili ya kupata viongozi, na lakini wengine viongozi wapo kwa ajili ya mikutano mikubwa na makongamano makubwa kwa ajili ya kuweza kujadili mustakabali wa nchi na nchi zao kwa namna jinsi ambavyo wanaweza wakaziendesha kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wao. Pamoja na hayo, mbingu inalo tukio makini mno, na hili ndilo ambalo nipo hapa kwa ajili ya kukumbusha leo. Mbingu inalo tukio makini mno. Pamoja na kwamba dunia na wakazi wake, viongozi na majemedari na wakuu, wanayo mambo mengi ya kufanya na kuhakikisha kwamba yanatekelezeka kwa 100%. Bado mbingu nayo inalo tukio la pekee ambalo hili nalo linaendelea, na limekuwa likiendelea miaka katika karne zote, limekuwa likiendelea na hata sasa bado linaendelea. Na hili tukio linaleta ama linabeba mstakabali wa maisha yangu na mstakabali wa maisha yako kwa ajili ya uzima wa milele, kwa ajili ya maisha ya hapa, lakini pia kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Hili ni tukio gani? Tukio gani hili? Kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 na ule mstari wa 17 ambao kimsingi ndio mstari wa mwisho kwenye hii sura, inamalizia kwa swali kwa kusema, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Inamaliza kwa kuuliza, ni nani awezaye kusimama? Lakini kabla ya hapo, ukisoma kuanzia mstari wa 12 inaonesha ni muhuri wa sita unapokuwa unafunguliwa, ambayo inasema, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Wakaiambia milima na miamba, tuangukie, tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Kwa maana, mstari wa 17, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Muhuri wa sita unapofunguliwa una matukio ya kutisha hayo. Ni ghadhabu ya Mungu kwa wale ambao walitesa watu wa Mungu, waliofanya persecution kwa watu wa Mungu. Sasa Hawa wacha Mungu wanasimama, wanauliza, ni nani atakayesimama sasa? Ni nani atakayesimama? Sura ya 7 ya kitabu cha Ufunuo inajibu swali hili. Kwa kwanza, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Na anamalizia mstari wa 4 anasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Najua hili sio somo letu juu ya habari ya 144,000. Tukio linaloendelea ni tukio gani? Biblia inaeleza kwa mujibu wa swali hili katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na ile mstari wa 17 linasema ni akina nani watakaoweza kusimama mbele ya hasira yake aliye juu. Na sura ya 7 inajibu ni wale ambao watakuwa wametiwa muhuri katika paji za nyuso zao. Hawa ndio watakaoweza kusimama. Tukio linaloendelea rafiki la kimbingu ni tukio la kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu, na hili limeendelea katika karne nyingi, limeendelea, limeendelea, limeendelea. Kutiwa muhuri, nini maana yake? Na huu muhuri una maana gani? Kitabu cha Ufunuo sura hiyo ya 14 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Wana jina lake, wana jina la Baba yake. Na hawa watu wa Mungu wanatiwa muhuri. Hata leo muhuri unapoendelea kutiwa kwa watu wa Mungu, wanapewa jina la Baba, jina lake Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Wanapata tabia ya Mungu. Haleluya! Wanakuwa na tabia ya Mungu, usafi wa neno la Mungu. Tabia yao inafanana na tabia ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo na hii ni tabia ya Mungu imejaribu kuonyeshwa kwa namna ya pekee sana kwa mujibu wa amri 10 za Mungu. Ama sheria ya Mungu ndiyo tabia halisi ya Mungu ambayo hawa watu wa Mungu wanaonekana kuwa nayo, na ndio ambao wanaonekana kusimama kwenye dhiki kuu ambayo iko mbele yetu. Wao wana tabia ya Mungu. Kwa maana hiyo, kupewa muhuri inawasaidia kupata ulinzi juu ya mapigo 7 ambayo yataujia ulimwengu hivi karibuni. Kwa hiyo muhuri unasimama kwa kuonyesha hawa watu wa Mungu wana tabia ya Mungu, wanyenyekevu, watifu kwa sheria ya Mungu, watifu kwa kanuni ya Mungu, watifu kwa kila chochote ambacho Mungu anawaelekeza. Na hivyo katika sura ile ya 7 mstari wa 14, wao walikuwa na tabia ya pekee sana ambayo mstari wa 14 nasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Hao wanaotiwa muhuri wana tabia ya Mungu, wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Lakini Agano Jipya kwa mujibu wa Paulo anaandika maana ya kutiwa muhuri ni nini? Katika kitabu cha Timotheo wa pili na ule mstari Timotheo wa pili 2 mstari wa 19 anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Bwana awajua walio wake. Kitendo cha kutiwa muhuri kwa mujibu wa Biblia ni kwamba ni Mungu kuwatambua walio wake, kutambua hawa ni wangu, wametembea katika taratibu ya zangu, wametembea katika kanuni zangu, wametembea kwa mujibu wa sheria yangu, na kwa namna hiyo wana tabia yangu, wamefua mavazi yao kwa kutii maelekezo ya Mungu, kwa kutii sheria ya Mungu, kwa kutii kanuni za Mungu. Na unajua kutiwa muhuri kumeendelea katika karne zote. Na katika kutiwa muhuri huku Mungu amekuwa akiweka kipimo ama mtihani. Yeyote anayekuwa anautii huu mtihani na kufuzu amekuwa akitiwa muhuri, manake anaonekana kuwa ana tabia yake. Na katika kipindi hiki cha mwisho kutiwa muhuri kunaambatanishwa pia na zoezi la pekee mno ama mtihani ambao uko mbele yetu juu ya utunzaji wa amri 10 za Mungu, na ikiwemo amri hii ya 4 ya utunzaji wa Sabato. Na hapa ndipo pia patakuwa mtihani wa mwisho kwa ajili ya watu wa Mungu watakaoonekana ya kwamba hawa wana tabia ya Mungu, ikimaanisha wanatii maelekezo ya Mungu na kuwa na tabia halisi ya Mungu kwa kuwa waaminifu katika sheria ya Mungu, yani katika amri 10 za Mungu. Hawa nao watakuwa na muhuri wa Mungu ambao itawasaidia kuweza kuingia kwa ushindi ama kupata ulinzi wanapoanza yale mapigo 7 ambayo yatakumba ulimwengu hivi karibuni. Rafiki, nipo kukukumbusha ya kwamba muhuri wa Mungu unaendelea kutolewa hata leo. Mungu anachotaka ni kubaki katika utulivu wake, baki katika utulivu wa neno lake, baki katika utulivu wa sheria yake, baki katika utulivu wa kanuni zake. Chochote kile ambacho Mungu amekisema tuweze kukifanya, kifanye, kwa maana ndiyo namna ambayo utaweza kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Na ujue tunapokuwa wasafi katika maisha yetu, tunaruhusu Roho Mtakatifu aje kwetu. Na Roho Mtakatifu anapokuja kwetu ndiye ambaye anatutia muhuri kwa kuonesha kwamba tuna tabia safi ya Yesu Kristo, na kwa namna hiyo tutakuwa tunajulikana mbele za Mungu kuwa ni watoto wake. Roho Mtakatifu anahitajika kwangu, anahitajika kwako, kwa sababu ndiye ambaye anatia muhuri, ndiye ambaye anaainisha ya kwamba mimi na wewe tunafaa kuwa watoto wake Mungu wetu wa mbinguni. Kumkosa Roho Mtakatifu maanake ni kukosa kutiwa muhuri. Mungu aweze kukusaidia. Ninapokuwa ninakukumbusha hili ya kwamba muhuri unaendelea, kama jinsi ambavyo matukio ya dunia yanaendelea kuratibiwa na kutekelezwa, mbingu nayo inalo tukio hili la pekee la kuwatia muhuri watu wa Mungu, ikimaanisha kuwatambua wale walio wake ambao ni waaminifu kwa sheria yake. Mungu akusaidie kuweza kuchagua hivyo. Natamani niweze kuomba nawe kwa siku ya leo, na Mungu akujalie kuweza kuitikia wito wa kutii maelekezo yake, ili tuwe miongoni mwa wale ambao tutaonekana kuwa na tabia yake na tutaweza kufua mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa sababu wewe unatupenda. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu. Baba, tunajua ya kwamba unaendelea kutia muhuri watoto wako, ukiweka sheria yako ndani ya mioyo ya watoto wako. Tuendelee kuwa waaminifu na watiifu kwa sheria yako, na hii itatusaidia kujulikana kwako ya kwamba ni watoto wako. E Mwokozi wetu, tusaidie. Huyu rafiki ambaye anasikiliza, huyu rafiki anayetazama, awe miongoni mwa wale ambao watakuwa wametambuliwa na mbingu ya kuwa ni mtoto wako. Baba, tujalie wote, tupatie Roho yako Mtakatifu, tusaidie kuweka mazingira ili Roho Mtakatifu akae kwetu kwa wingi na ajae kwa wingi, na hatimaye tuweze kupata huu muhuri. Baba yetu, kwa sababu mbele yetu lipo tukio gumu mno la dhiki kuu ambayo haijawahi kuwepo, tusaidie kuwa na muhuri ili Yesu tuweze kuwa na ulinzi imara na hatimaye tukulaki unapokuja mawinguni mara ya pili. Asante, maana utatenda hivyo kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Mtazamaji, Mungu akubariki na asante kwa kuchagua Shilinde TV.